Bonga TV siku zote.
Tena streets zimeita Bonga TV ni mambo yenyu kila siku. Leo tumefika hapa Nyalgunga, tumekuja launch ya kitabu, na sisi kama Bonga TV street ikiita, hatuwezi kosa kuwaletea stori za ghetto. So karibia tujue kitabu inahusu nini, launch kwa nini imefanyika hapa, na anything unaweza taka kujua kwa hii kitabu inajiita From Mau Mau to Ruto Must Go. Najua ukisikia tu From Mau Mau to Ruto Must Go kuna vitu mingi zina run kwa akili yako, lakini usiworry, nataka kukuletea hii kitu ikuwe clear na itakufikia venye inafaa. Karibia, story ni za ghetto, na mimi wenyu presenter Odu. Watu wangu niliwaambia tumefika kwa launch. Launch ndio hii, From Mau Mau to Ruto Must Go. Tumefika na tuko na one of the authors From Mau Mau to Ruto Must Go, kama venye umeona. What inspired you?
Yeah, what inspired us ni ya kwanza ni mapambano inaendelea na bado hatujapata kitu tunapigania. Hiyo ni land, food and freedom, na bado tunaendelea kuuliwa, tunaendelea kunyanyaswa, tunaendelea kufukuzwa kwa manyumba zetu, tunaendelea kushikwa na makarao, tunaendelea unemployment case imeendelea kuwa juu. So zote vitu zote zinatu inspire tuendelee na hii mapambano.
Niliuliza what inspired you, ukasema what inspired us. Ni watu wangapi wameandika kitabu?
So hii kitabu imeandikwa na more than 10 authors ndio wameandika hii kitabu. Sisi kama the Social Justice Center Traveling Theatre tumecontribute. Tuko na three people who have contributed wenye wako part of the Social Justice Center Traveling Theatre, na sio only of those three people but ni a work na ni a collective of more than 20 collective cultural workers wenye wako ndani ya theatre yetu.
Gasheke, kwa watu wale wakujui, jiintroduce tafadhali.
First, nashukuru sana Bonga TV, nyinyi watu wa nguvu sana, TV ya wananchi, ya watu wa mtaa wa Mathare na Kenya. Mimi kwanza si author, lakini mimi mshirika mkuu kwa hii harakati. Wale watu wameandika kwa hii kitabu ni marafiki zangu, makomrade ambao tumekuwa nao kwa mapambano kwa miaka mingi kama miaka 20 hivi, na wameni-inspire sana kwa sababu ni generation ya kwanza kutoka Mathare na wengine kutoka Mukuru, Dandora ambao wameandika historia yao ya mapambano. So nashukuru sana kuwa katika hii launch ambayo inafanyika Mathare na ma authors ni watu wa mtaa. Mtu kaa Gathanga ameandika article kali sana, ambaye pia ni mkaaji wa Mathare, mzaliwa wa Mathare, ambaye amepandia Mathare sana, na story ameandika ni kali sana ambayo inani-inspire kwa hii kitabu kwa sababu ameandika story inaitwa, na ushasikia ile song ya Subaru ya
Subaru ya Mambaru imekaa na imejaa.
Subaru ya Mambaru imekaa na imejaa.
Yeah.
Sasa Gathanga ameandika story hapa kuhusu Subaru ya Mambaru na vile alishikwa akawekwa kwa Subaru na baadaye alikuwa nadhani kama maisha yake yameisha, lakini baadaye alikombolewa. So hii story inazungumza kuhusu mashida na poverty na hopelessness na extrajudicial killing na Gen Z na resistance ya watu wa working class people kama watu wa Bonga TV ambao wanapambana kila pahali.
Eh, kweli.
Sasa niko hapa leo kwa hii launch.
Mi naitwa Wanjera Wanjiru, nawania kiti cha UMCA hapo Hospital Ward Mathare. Mi ni organizer hapa Mathare Social Justice Center na pia mimi ni writer. Ndio.
So were you part of the authors?
Yes, I was part of the authors of the book From Mau Mau to Ruto Must Go. Na nimeandika historia kutoka enzi za Mau Mau, enzi za Kenyatta, enzi za Moi na enzi za Ruto Must Go, Gen Z Resistance.
So ni nini ili inspire title From Mau Mau to Ruto Must Go?
Kwa sababu Gen Z wa kwanza ambao wako hapa kuchukua msimamo kali ya kukomboa Kenya na wakaleta kitu inaitwa power balance, wakafanya mkoloni aende na mkoloni akaweza kuenda na kurenegotiate Kenya ya kwanza, tukapata uhuru wa bendera. Walikuwa Gen Z wa Mau Mau.
Watu wa pili tumeona ambao wamekuwa na msimamo kali, ambao si msimamo wa kawaida, wameleta ni msimamo wa kukomboa Kenya, au walisema mashamba na uhuru. Sasa hao wetu wa Gen Z wa kwanza walisema finance bill, hawakusema wanataka uhuru wa section A tu, uhuru wa kuongea wa vyombo vya habari, ama uhuru tu wa kutembea ama kujenga vyama kama ile ya 92 ya Sabasaba. Hao walisema wanataka economic liberation.
Kenye ili-inspire hiyo title ya hiyo kitabu ni kuonyesha kwamba resistance ya Wakenya haijaanza na maGen Z. MaGen Z wameiendeza mbali zaidi, lakini pia the Kenya Land and Freedom Army ambao ni kina Kimathi na wenzao waliingia msituni kupigana na wakoloni ambao walikuwa hata na superior weapons because we were fighting against the British. Wewe imagine boy wa mtaa wa Mathare, cause walikuwa hiyo age ya maboys wa mtaa. Teenagers, young men, young women, they decided walai hatutadhulumiwa tena kwa nchi yetu. Wanatuemploy kwa mashamba zilikuwa zetu, wana rape ma women wetu, wanatuvalisha mavitu hapa kwa shingo ukitembea. Kuna black people segregation areas, ati kuna mahali huwezi enda na uko nchi yako. So hiyo dhulma ikafanya wasee wetu wasemee hizi reforms zenye tumekuwa nazo hizi za kuambia wakoloni chekini, wacheni kututreat hivi, wanapeleka petition vile sisi hupeleka tu petition kwa parliament. Wakaamua tunaingia foray, tunapigana na hii imperialist force. Wakatengeneza their own guns and they started fighting, and they knew it is a fight of a matter of life and death. Naweza dedi, naweza survive, but for the future generations of Kenya I will fight. So tukaileta hadi maGen Z pia vile wali make the same decision, like for the future of Kenya I will
Yeah.
So saa zile mlikaa chini mka come up na idea, what was your greatest fear wakati wa kuchagua sana sana title?
Umejua kwanza hii kitabu, zile ma publishing companies ziko Kenya zilikuwa zimekata kuipublish because wanaogopa, unaona? So tuli seek an outside publisher mwenye alitusaidia, lakini before zikuje Kenya zikashikwa zikiwa Uganda border, but luckily kuna some few copies zenye zimeingia Kenya na hawange tufanya tusikose kulaunch. That's why leo tuna launch. Ile kitu ikatuogopesha sana sana ni hizi vitabu tuandike na hizi vitabu zikose kulaunchiwa. That was our greatest fear. We have nothing to fear, by the way. The only thing that we have is everything to gain. Ona, tuko na everything to gain because tushaogopa. Kani ghetto tumemadwa, tunamadwa kila siku. Kama ni kukosa food, tunalala njaa kila siku. Kama ni corruption, tunaona corruption inaendelea kila siku. So we have nothing to fear. The only fear ni kama hii kitabu haitafikia the right audience, yenye ni wananchi na yenye ni wale wenye waliparticipate kwa maandamano na ni wale wenye wanataka kuona a better Kenya na a new Kenya. Ndio maana hiyo ndio our only fear, hii kitabu ifike the right people.
fight.
So watu mara mingi wakifanya launch za ngoma, launch za vitu, wakilaunch vitu tofauti tofauti, wao hutoka wanapeleka hizo vitu tao na mahali pengine ambao kuna safety na nini. Mliamua aje mkasema "Ah, ah, hii launch ni hapa Mathare"?
Mathare ni urban bastion of anti-oppression struggle. Mathare pia ni nyumbani kwetu. Mathare iko na history ya Mau Mau. Ukiangalia tuko na Mau Mau Road hapa.
Kwa sababu hapa Mathare ukisoma nakala ambayo imeandikwa na Wanjiru Wanjera, ndipo Gen Z ilianzia. Kwanza tarehe 18 June ndio tulianza maandamano kupinga kubomolewa kiholela hapa Mathare. Tukaandamana kutoka hapa kwenda hadi kama tujafika pale Kambi Safi, tukapigwa tear gas, watu wakashikwa na bado watu wengine wakashikiwa kwa ofisi yetu, tukapelekwa Pangani Police Station. Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo ya June 18th, 2024. Ilikuwa the first shot ambayo ilianza mapambano ambayo ilileta June 25, ikakuwa sasa ni Gen Z yote imekuja Nairobi.
Kweli.
Sasa sisi ndio tulianza hapo. Sasa hii kitabu lazima ingeanzishwa hapa kwa sababu authors, waandishi ni wa hapa, ni working class people wa Mathare, ni wana mapambano wa Mathare, ni watu wa Bonga TV wa Mathare.
Hapa Mathare. Ni wa hapa Mathare. Kweli. Kweli.
Sasa lazima tungeanzisha hapa kwa sababu hapa ndipo mastruggle iko na hapa ni ngome ya Mau Mau.
Watu wanaweza taka kujua wanaweza pata na pesa ngapi ama inapewa na bure?
Hatuwezi peana bure, lakini Wakenya pia wachangie kwa mapambano. Sasa hii kitabu inaenda na 2,000 na imetoka mbali sana. Lakini ukinunua hii kitabu mnaweza nunua mkiwa watatu wanne, msome pamoja na mshare.
Kuna watu wengi najua watakuwa wanasema tumeambiwa kitabu ni jongo mbili. Kuna wengine pale wana feel hey, jongo mbili sijadishi sijalipa rent. Mtahakikishaje au pia wamepata hii content?
900. So unaweza shikana na three of your friends, mtoe punch punch, mbuy kitabu na muisome pamoja na mreflect, kwa sababu kuna new information ambayo ukweli haujui na utaipata kwa hiyo kitabu, na itakufanya msee mjanja zaidi na utaelewa Kenya yako zaidi.
Saa zile ulikaa chini ukiandika part ya hii kitabu, ukafeel wewe ulikuwa una feel ule msee anaandikia hii kitabu, expectation yako ni gani akishamaliza?
Hey, that's a good question. I love it. Expectation yangu ya wasee wenye watasoma hii kitabu ni wataelewa kwamba Wakenya hawafai ku dividiwa on tribal lines. Hizo divide and rule tactics ambazo zimekuwa zikihappen. Nataka ikuwe the end of tribalism in our country, inspire national patriotism. Yani ujione wewe ni Mkenya kwanza before wewe ni Mjaluo ama Mkikuyu ama Mluhya ama Mkamba. Ukishajiona wewe ni Mkenya, then struggle za watu wa Kenya zinakuwa ni struggle zako. Wakenya wakipigana na nyuki, kwa hiyo tuna reject Ebola. Unaona hiyo ni struggle yetu kama sisi Wakenya. Huoni Wakikuyu huko wanapambana na British. Unaona Wakenya wanapigana Ebola isiletwe Kenya. Haya, tukifanya politics za local and national politics, hatuangalii mtu kulingana na tribe yenye ametoka. Tunaangalia mtu kulingana na jinsi anavyopenda Kenya, jinsi anavyopenda watu wa Kenya, jinsi amefanya kama Mkenya mzalendo. Tunaona huyu enyewe tunaweza mtrust na leadership. Tunaangalia historia yako sasa, kwa sababu tumeelewa historia, na kutojua historia ndio imefanya siasa za Kenya zinakuwa mbaya.
For me, mimi na our collective of the Social Justice Centers Traveling Theatre, wenye ni cultural workers, the reason why tulicontribute kwa hii kitabu na tulicontribute story yetu kama wasanii. Umoja hata Bonga TV, hii ni sanaa na hii ni kudocument history yenye mnafanya. So kama sisi wenye tunafanya theater, tunafanya music, tunafanya painting, hiyo ni mural, kuchora, tuli make sure mbona tusiandike story yetu kama cultural workers, kama theater of the oppressed, na to make sure watu wameelewa mbona tunasema role of the artist, wasanii, role ya wasanii ni gani? So hapa ndani kwa hii kitabu tumeandika the role of an artist, the role of the social justice traveling theater. So isome uone vile tulitumia theater ku make sure tumemobilize wananchi waende maandamano, ku make sure wananchi wanaelewa art should always be in opposition with establishment. Art ifai inasifu establishment, art ifai inasifu Ruto. Art inafaa inaonyesha the real issue yenye inaendelea kwa community yetu, issue ya food, issue ya police brutality na issue ya corruption. Hizo zote zimejieleza hapa through art. Na sisi ni wasanii wa community, tuna perform everywhere in community na yote imeandikwa hapa ndani. So soma uelewe role ya msanii. Role ya msanii ni gani? Tukisema msanii ni kioo cha jamii, hiyo ni kioo gani? Ni kioo ya kuonyesha Ruto aendelee ku rule ama ni kuonyesha Ruto must go? Na ni ya kuonyesha Ruto must go.
Kwanza ndugu yangu, hawatajisahau hii picha wakishasoma. Hizi picha hawatasahau. Watakumbukaga milele. Gen Z hao walitukufia wakipambania kukomboa Kenya. Kwa sababu kuna quote tunasema sana inaitwa "The struggle of people against power, the struggle of memory against forgetting." So kwa hii kitabu ni kukumbusha memory ya watu waliotuacha na pia ni kuonyesha ya kwamba mapambano bado yanaendelea. Ingawaje wengi walituacha, lakini mapambano yanaendelea, yanaendelea.
Yanaendelea.
So lengo langu la muhimu kuhakikisha hii kitabu imefikia kila mtu ni kuhakikisha ya kwamba struggle ya Kenya inaendelea na hiki kizazi kia Gen Z kitaunda serikali ambayo itaheshimu haki za kibinadamu, ambayo kitarudishia watu mashamba na kitatukomboa kwa poverty ambayo tunaendelea.
What is the next step after launching? Mmesha launch, mtaweka tu vitabu huko watu wakuja wanunue wakitaka. What next?
Ndugu yangu amesema ya kwamba lazima tutakipeleka kila pahali, kila kitongoji, tutapeleka kwa university, tutapeleka kila pahali, tujenge movement Ya kukomboa Kenya. Na pia kwa memory ya June 25th tutakuwa nayo tukiambia watu we have our record, our history. Na hii ni ya kukumbusha Wakenya historia yetu haitapotelea. Yeah. Kwa hivyo tutaendelea kuhamasisha watu na watu wakikuwa conscious ni kuonyesha wame own their agency ya kujikomboa.
Ya mwisho tu, I know you are a busy man. Ya mwisho tu nikimalizia malizia. Kuna watu mayouth pale ni maliberator, wako na hiyo fearlessness, lakini wanasemanga ukiingia kwa hizi mashughuli za maandamano na manini wanaogopa kushikwa. Unaweza waambia nini?
Nawaambia wakisoma hii kitabu watajaogopa tena, kwa sababu washaona wanaweza kaa huko waangukiwa na nyumba wakufe, wanaweza kaa huko wa maji kuja iwapite nao, wanaweza kaa huko moto iwachome. Ni vizuri wajitokeze kaa Kimathi, wasikufe na uoga, wakufe kama wanapigania haki. Na kuna wengi sana wajakufa na wako hapa mbele.
Bonga TV siku zote.